Karibu Tuzo Online.
Ile vibe letu tukilipeleka lile. Mwarabu anate te anate anate kwa Mkapa hiyo blaza. Hey! Mapema tu. Mwalimu akiamua kumweka Rubula Clan tunapiga makofi. Fubeki Shomari Kapombe, fubeki Mohamed Hussein Shabalala. Hapa katikati anakaa Chamalon, Inonga Baka anamaliza. Baba Kaisari anasimama 6 anatembea pale. Kwa sababu mechi tunaitaka winga tunaanza na Kibu. Nane tuna Fabius Mwamba ngoma hiyo. Tisa tunatia Fred hiyo. 10 mwenye mpira wake. Sasa hiyo Al Ahly kashakula tatu, goma linakwenda kubadilika wapi sasa hiyo? Kwao. Fubeki unatia Shomari Kapombe, fubeki unatia Mohamed Hussein Shabalala. Hapa katikati Inonga Baka, juu anamaliza mtu mzima. Chamalon. Hiyo namba 8 unaambiwa hiyo Chama weka nje. Mimi sitaki Chama. Tunatia ndani Kennedy Juma, yani beki zote za Simba. Kama tuliweka beki 7 tunaweka beki 10 kule. Tunashikilia bomba, ngoma imekwisha. Simba 3 Al Ahly 0, Simba wale. Dosa leo karudisha mpira kwa kipa. Chali! Kaka, mashindano ya watu wakubwa tulieni.
Ndugu yangu Dosa kaliweka sawa, akasema mdomoni ninyi mko nusu fainali. 180 zitaamua, lakini on paper watakaocheza fainali ni Mamelodi na Al Ahly. Wako mtazamo ni upi ukiweka mbali ushabiki na jicho lako la tatu la kisoka linaona nini?
Kwanza niseme jambo moja tu. Mamelodi amekuja kuwavuruga watu. Mamelodi amekuja kuonyesha upeo wa watu na mitazamo yao katika maisha yao. Mwenyekiti wa virabu sijamshuhudia kwa mujibu wa Dosa hapa. Anasema yeye kazungumza fainali anakwenda kucheza Mamelodi Al Ahly.
Na Al Ahly.
Msemaji wa Yanga jana nimemwona anasema hapa ilipofikia tumekuja kama bahati, ilikuwa sio malengo yetu. Malengo yetu alikuwa Makundi.
Makundi.
Dosa anakuja anasema che, poleni sana. Wamevurugwa na wataendelea sana kuvurugwa. Angalia mpishano wa watu wa Yanga namna ambavyo walivyopishana katika kuzungumza. Alafu leo Dosa kwa kuvurugwa ndo anakiri mbele ya kamera anasema unapokwenda kucheza na Al Ahly jua ni bingwa mara 4. Yaani kajua leo kwamba bingwa mara 4 Al Ahly. Lakini msemaji wao aliposema na Dosa akaunga mkono, mimi nina ushahidi wa kipande cha Dosa anasema tunakwenda kuwafundisha Simba kuwafunga Al Ahly kwa Mkapa huyu. Mmeona alivyovurugwa eh? Yaani leo ndo wanatambua uwezo wa Al Ahly Yanga leo. Niwaambie wana Simba, Al Ahly tunawaweza. Tunakiri kwamba ni wakubwa, tunakiri kama ni mabingwa, lakini Simba Sports Al Ahly tunawaweza. Na tunakwenda kwa uwanja Benjamin Mkapa kuonyesha uwezo wetu. Na mkitaka kuamini kwamba Simba tunaweza Al Ahly, twendeni kwenye data. Mechi ya mwisho tumepiga na Al Ahly ambaye huyu anazungumzia mabingwa mara 5, tumepiga dakika 180. Ndivyo sivyo Dosa? Nini kiliokoa Al Ahly? Sema kanuni basi, hata hapa hataki.
Zamu yako kuzungumza.
Si unanisaidia saidia Dosa. Kilichowaokoa Al Ahly ni kanuni. Head to head ndio membeba. Sawa jamani, sio sawa? Leo unakuja kutuambia Dosa Al Ahly mabingwa wa Afrika mara 5, ndio tuogope? Ila niseme tu kweli, aliyechagua jana kucheza Yanga na Mamelodi kawaonea uzito mkubwa.
Walipaswa kucheza na
Mtu ana kilo 200 usiende kumbebisha kilo 1800. Leo ndo kwanza anajua Mamelodi bwana. Bafana Bafana, sio Bafana Bafana wale Mamelodi shehe, Bafana Bafana timu ya taifa. Naona alivyovurugwa we. Yaani hao wamevurugwa.
Jamani, hivi Bafana Bafana na Mamelodi sawa? Leo anasema wale sio Bafana Bafana, wale Sauzi, anasema wale sio Mamelodi, wale Sauzi. Shehe, South Africa kuna timu inaitwa Mamelodi, kuna timu inaitwa Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, ile timu. Bwana ananiomba msamaha, anambia taratibu usinipige sana.
Tupo kwenye mfungo.
Kwa hiyo niwaambie wana Simba, lazima turudi tukiri kwamba tuna mfupa mgumu kati yetu na Dar es Salaam Young Africans, lakini sisi Simba tumeshakuwa wazoefu sana katika mashindano ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Target yetu na dhamira yetu mwaka huu kuhakikisha tunakwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Na niwaibie siri wana Simba, nyota njema inaonekana asubuhi. Mwaka huu nusu tunakwenda. Jana ukilifuatilia ile draw ya kwanza tu unaamini kwamba Simba mwaka huu mwaka wake. Wewe umeona wapi kwenye timu nane jamaa alivyokuloka? Timu ya kwanza katoa timu gani? Katoa timu gani? Nyama. Maana yake nyota njema inaonekana, tunakwenda nusu finali klabu bingwa barani Afrika. Lakini tusiende kwa historia, tusiende kwa maneno. Tunahitaji kwenda nusu finali kwa umoja na ushirikiano na kutoa sapoti juu ya timu yetu. Moja, nataka kuhakikisha mwaka huu, nilikuwa napitia pitia simu hapa, tawi moja la Simba kutoka Igoma wameshaanza kuchangiza pesa. Tarehe 27 washaingia kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Kama tarehe 27 watu wa Kigoma wako hapa, kwa nini viongozi wetu wasiweke tiketi wazi tukamaliza tiketi kabla ya wiki mbili mechi haijaanza?
Tiketi za kafu.
Brother, kwenda kuiona Simba na kwenda kuiona Al Ahly kwa sasa, kawaulizeni CAF chedi nao, ndio dabi pekee ilobaki kwenye bara la Afrika. Nani anabisha?
Dosa yuko hapa. Atusaidie kwa dakika moja Dosa. Hivi analolizungumza.
Mimi nafikiri Kisugu kwanza hajaelewa maana ya dabi. Na Kisugu amekwenda mbali, amesema kwamba anamweza Al Ahly kwa sababu mechi ya kwanza walicheza Benjamin Mkapa katika mashindano ya EFL wakatoka 2-2, kule wakatoka 1-1. Anawaambia Al Ahly pasipo kutumia akili kwamba bahati yao ni kanuni, lakini bila hivyo Al Ahly cha moto angekiona. Angalia maarifa yake alivyokuwa ni madogo. Yaani kasahau katika hizi timu ambazo ziko nusu finali, hatua ya robo finali sasa hivi, timu pekee ambayo imeingia kwenye hatua makundi kwa kanuni ni Simba. Alafu huyu anaikashifu kanuni. Alafu anakwenda mbali kudanganya umma eti kwamba dabi ya Afrika sasa hivi Al Ahly na Simba. Kwanza tumueleze tafsiri ya dabi.
Shule juu ya shule leo.
Yaani ni shule juu ya shule. Nimeona watu wengi sana wanampa majina ambayo mimi kama kijana wake hayanipendezi. Na ndio maana Kisugu anagombana mpaka na watu wenzake wa Simba.
Mama tena.
Leo hii nimeona interview moja kwenye media moja ambayo yuko hapa hapa anafanya na Mchome. Anamwambia yule sawa sawa na kichwa tenge boxi. Anamkosea. Na hii kukosea kwake kwa sababu mtu huwezi kukosea heshima kama wewe itakuwa hujavunja heshima. Sijui unanielewa? Mtu huwezi kukosea heshima kama wewe itakuwa hujavunja heshima. Mimi nimesema Mamelodi ni timu pekee nchini South Africa ambayo imepeleka wachezaji 9. Sasa wachezaji 9 si kikosi hicho?
Pungufu ya wachezaji wawili.
Azam wanamfunga Tabora, walikuwa wachezaji wangapi? Ligi NBC. Wangapi walikuwepo? Mbona kama historia hatuna? Mimi nimezungumza vizuri, nimezungumza football. Nimesema kipropaganda za mdomoni. Yanga na Simba tunaziona nusu finali. Lakini on pitch tunampeleka Mamelodi. Why? Kwa sababu ana investment bora.
Lakini miongoni mwa kauli ambazo Dosa uliwahi kuzungumza na pengine labda nitakuwa nimenakili vizuri kwenye kumbukumbu yangu ni kwamba uliwahi kusema kwamba Young Africans hivi sasa ina kikosi bora, uongozi na namna ambavyo wachezaji wanajituma kusaka matokeo. Vipi kwa Mamelodi? Ni kama unajirudisha nyuma hivi, unajidhoofisha, unajidogosha kuona kwamba huwezi ukajipapatusha kwake.
Of course Yanga ina kikosi bora. Hatuwezi kukataa hilo. Na si mimi tu. Hadi chama cha mpira Afrika wanajua kwamba Yanga ina kikosi bora.
Na ndio maana mpaka sasa top scorer wa Afrika anatokea Yanga.
Vipi ujitoe kwa Mamelodi?
Sijitoi, mpira unahitaji heshima. Nimezungumza vizuri. On paper lazima tumpeleke Mamelodi kwa sababu ametuzidi kila kitu katika uwekezaji. Nimezungumza vizuri sana. On paper tunampeleka nani? Mamelodi. Ngoja nikuulize Jafeti. Ikitokea Yanga anacheza na Ihefu unampa ushindi?
Nitasubiri dakika 90.
Yanga anacheza na Azam unampa nani ushindi?
Nitasubiri dakika.
Yanga anacheza na Simba unampa nani ushindi?
Pengine kwa quality ya wachezaji.
Wewe. Wewe.
Dosa.
Wewe Jafeti, wewe. Brother. Kikosi bora kinaonekana na kinajulikana. Yaani AF kumfunga Yanga ilikuwa ni kama vile kunguru kumnyia binadamu. Ni bahati nasibu. Lakini Yanga na mamlaka ya kumfunga Simba, Yanga na mamlaka ya kumfunga Azam, Yanga na mamlaka ya kuzifunga timu zote hizi za ligi. Na ndio maana mpaka sasa Yanga anaongoza ligi. Sio, unanielewa? Kwa maana hiyo mimi nimekwenda vizuri. Nimesema watu lazima waelewe. On paper Mamelodi nampa kwa sababu ya kikosi chake, kwa sababu ya uwekezaji wake. Hakuna timu yoyote hapa ambayo inamzidi Mamelodi kwa uwekezaji zaidi ya Al Ahly tu. Kwa nini usimheshimu? Nampa Mamelodi nafasi ya kuingia nusu finali kwa sababu ana kikosi bora, na ndio maana nikakurudisha nyuma. Kati ya Simba na Yanga unampa nani nafasi ya kushinda? Jibu ni rahisi, jibu ni Yanga, kwa sababu Yanga na Simba kwa sasa Yanga na kikosi bora.
Kisugu, kwenye hilo wewe unaona vipi? Ni kikosi, ni uwekezaji, au muda mwingine bahati ya dakika 90 inaweza ikampa yoyote yule?
Kwanza niwapongeze, wamerudisha mpira kwa kipa mapema. Wamerudisha mpira kwa kipa mapema. Sasa kama mnajua Mamelodi ni bora, wana kikosi bora, msipeleke timu. Sasa kama unajua mtu ambaye unakwenda kupigana naye humuwezi, na unakwenda mtu ambaye kupigana naye ushasema kwamba huyu ni bora kuliko mimi, unachokwenda kukabiliana naye ni nini? Huu ni udhaifu. Hii ni football. Mpira unakwenda kupambana. Na mmeona Watanzania namna ambavyo wapambanaji tulivyokuwa, kuna namna ambavyo tulivyojitolea sisi. Mmeshuhudia ukubwa wa Simba leo. Leo mnashuhudia ukubwa wa Simba. Ukubwa wa Simba anakwenda kupambana na yoyote. Ukubwa wa Yanga amerudisha mpira kwa nani? Kwa kipa. Sio Dosa tu, kaanza kurudisha mpira kwa kipa. Mwenyekiti wa vilabu, mwenye bosi wao anasema fainali nani na nani? Al Ahly na Mamelodi kwa mujibu wake. Msemaji karudisha mpira kwa kipa, anasema hapo alipofika umefika kwa nini? Kwa ofa. Dosa anasema wale mabwana uwekezaji wao mkubwa, si hatuwawezi. Hii shughuli tupeni sisi. Na nimwambie rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaposemaga linapofika jambo la kitaifa, sisi wenye dhamana ni kweli. Leo mnawaona wenzetu wapambanaji wamerudisha mpira kwa kipa mapema hawa. Sasa tufanye exchange, tupeni sisi Mamelodi, nyinyi chukueni Al Ahly mkaruke nao.
Hawana mamlaka hayo ya kubadilisha.
Waombe. Si mwenyekiti wa vilabu yupo apeleke maombi? Bwana, mzigo mkubwa mliopa klabu yangu, mwenyekiti yupo andike barua tu. Engineer akae chini andike barua ya CAF. Jamani, mimi kama mwenyekiti wa vilabu na maombi, mzigo mlompa Yanga mkubwa, fanyeni exchange. Mimi ndio shabiki wa kwanza kumuomba Mamelodi. Nyinyi kweli sio kweli? Mimi video zipo.
Ni kweli umesikitika kumkosa au ndani yake unasema nimepata afueni?
Nimeumia. Nilipima Yanga, niliumia. Nimepima Yanga. Nikasema mzigo ulipewa Yanga mkubwa.
Wangempa nani?
Waswahili wanasema mzigo mzito apewe nani? Mnyamwezi katika mpira wa nchini Simba amekashazoea kuzoea mbeba mizigo mizito.
Niwaambie wana Simba, hakuna kukata tamaa, tunaingia vitani, tunakwenda kupambana. MAMELODI kwenye hesabu kwenye Afrika ni wanne. Wenzetu wanaogopa mtu wanne kwa ubora katika bara la Afrika. Sisi tunakwenda kukutana na kwanza, tukiwa na akili kama tunaweza kuingiza timu.
Unahitaji heshima.
Tunaweza kuingiza timu. Mimi niwaambie tu wana Simba. Lakini hapa swali kauliza, unajua kuna sehemu moja usiache uchafu, nataka usafishe. Kaumuuliza swali huyu ndugu yangu Jafet. Jafet mimi najua kwa sababu ya itifaki kakataa kujibu. Kaulizwa swali hivi leo kama wanaenda kukutana EF na Yanga nani anafungwa? Na mimi swali ujibu la swali ningemuuliza EF ipi? EF hilo nunuliwa na mwanachama wa Yanga, EF ya mwanzo. Yaani na mimi ungenijibu hapo ningeweka sawa. Kama EF ile ya mwanzo chochote mimi naweka Yanga atoke, sio EF hii.
Kuna ujumbe nataka kupeleka kwenye timu yangu. Bwana kanistua. Hadi umenistua hali. Wewe mdogo wangu leo. Hadi umenistua.
Hii ni vita.
Na napeleka pale pale.
Hii ni vita kwenye bara la Afrika. Simba tunaingia vitani kwenda kupambana. Niwaambie wana Simba, tunatakiwa kukata tamaa, tunatakiwa kwenda kuisupport timu yetu ili kuhakikisha kwamba tunapata nini? Matokeo. Na inshallah niwaambie wana Simba. Niwaambie wana Simba, Simba tunakwenda nusu finali mwaka huu. Watake tutakwenda, wasitake tutakwenda.
Niulize swali kwa Dosa.
Uliza. Au niulize mimi? Dosa kashavurugwa.
Wewe uliza huko. Sema tunazungumza football, tubishani.
Dosa, rais wake engineer.